Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nafsi. Na katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo mama yake na Jacqueline alikuwa amekamata kisu na lengo ikiwa ni kumzuru mzee Kasimu ambaye ni babake na Kisna ili kulazimisha ndoa iweze kupita baina ya mwanae Jacqueline pamoja na Kisna. Nini kiliendelea? Karibu katika sehemu ya pili utaweza kujua. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni mwanadada Salma Rashid Ramadhan na sauti unayosikia ni ya kwangu mimi Director Owen kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Kumbuka mwanadada Salma unaweza kuwasiliana naye kupitia WhatsApp nambari 0676 168 548. Hapa katika studio zetu unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kumbuka simulizi utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia Facebook page ya Simulizi Mix. Karibu na tuendelee na sehemu ya pili. Nimesema nikiwa chini ya udongo ndo jambo hilo litaweza kutokea. Unafikiri nitakuogopa tena? Niogope na poteza nini tena? Tayari ushamuua mke wangu pamoja na mwanangu na sina cha kupoteza tena mbele yako. Fanya chochote kile utakacho ili ndoa itimie. Si ndio azimio lako na mwanao? Kutaka kuikuza kampuni yenu kwa kuhitaji msaada kutoka kwenye kampuni yangu? Sasa labda nikiwa maiti, lakini kama nikiwa hai hamtoweza. Na sio wewe, sio Kisna wala mwanao Jacqueline. Alizungumza kwa hasira mzee yule, na ghafla alianza kuhisi maumivu nyuma ya kichwa. Mr. Kasim, upo salama? Aliingia sekretari wake Dola na kumpatia dawa za kutuliza maumivu, na wakati huo alimuona Mama Jacqueline akiwa anaficha kisu kile. Hana tofauti na binti yake huyo. Alizungumza Bilquis aliyekuwa yuko nyuma ya mlango kwa kusikiliza na kutazama kila kitu kilichokuwa kinaendelea mahali pale. Aliamua kutoka na kwenda katika chumba cha Kisna, lakini alipofika tu nje ya chumba kile alianza kusikia sauti za ajabu ajabu zikitoka ndani ya chumba kile. Yaani huyo mshenzi kabisa. Babake anataka kuuawa, yeye anaishia kufanya vitu vya uchafu uchafu na huyo mwanamke. Ililalamika nafsi ile na kuanza kushuka ngazi kwa spidi kabisa ili kutoka eneo lile. Wakati anashuka ngazi alionekana Kisna akitembea katika korido moja na kuanza kuelekea chumbani kwake. Alifungua mlango na kwenda kumnyang'anya simu Jacqueline. Nilishakwambia hujifunzi chochote kile kupitia hizi video, bado unaharibu tu mawazo yako. Alizungumza na kuitupa simu pembeni. Hapana, nataka kujifunza kila kitu. Nataka kujifunza staili zote ili usiniache mimi na kwenda kwa mwanamke mwingine. Na ndio maana najitahidi kwa kila namna. Alizungumza Jacqueline. Jacqueline, nishakwambia unanitosheleza kwa kila kitu. Hivyo naomba ujiamini. Ghafla ilisikia sauti ile nafsi ikilalama. Upumbavu kabisa. Na nyumba yenyewe ya kipumbavu kabisa. Yaani kila mara tunafanya uchafu tu, wakati mzee mwenye nyumba kidogo afya hapa hapa ndani. Lakini hawajali na kuendeleza tu uchafu. Alizungumza Bilquis ni baada ya kukuta watu wengine wakifanya yao store. Wakati huo Jacqueline alikuwa akimpapasa Kisna. Kisna alitoa mikono ya Jacqueline kisha akasema, nipe dakika 5, kuna mchezo nifuatilia sana na kwenda kumteketeza. Alizungumza Kisna na kutoka na kidani chake shingoni kisha akaanza safari ya kumfuata Bilquis huku akiwa mwingi wa hasira. Akiwa katika safari ghafla alishangaa baada ya kuona ya kuwa hana uwezo wa kusogea hatua yake kwenda mbele tena. Ni nani wewe ananishika? Aliuliza, lakini hakuweza kumuona mtu. Ghafla mbele yake aliona ile nafsi ya kiume. Wewe ndio ulionishika, si ndio? Aliuliza Kisna, lakini nafsi ile ilikataa. Ni kwamba huna uwezo wa kumfanya kitu chochote kibaya na ndio maana unashindwa kupiga kelele. Ilizungumza nafsi ile na kuondoka zake. Nasema nikiikamata hii nafsi sitaiacha hai, nitaiua mimi. Alizungumza Kisna na kuamua kuacha kupiga hatua za kwenda mbele kisha akaanza kurudi nyuma. Wakati huo alionekana mzee yule ambaye kwa hakika alikuwa ni baba yake na Bilquis akiingia katika kampuni moja huku akiwa ameongozana na jopo la vijana waliokuwa wanamfuata nyuma na msichana mmoja aliyekuwa anaonekana kama sekretari wake. Waliingia katika kikao kilichokuwa kikiendelea kufanyika katika kampuni ile na watu wengi wakiwa na asili ya kizungu. Who is in charge here? Nani anahusika hapa? Aliuliza, na hatimaye alisimama mzee mwenzake. We can't wait for your granddaughter any longer. We need to do this project. Akimaanisha kwamba Hatutamsubiria mjukuu wako zaidi, tunahitajika kufanya hii kazi. Alizungumza mzee yule aliyeonekana kuwa mshindani wa babu yake na Beatrice. We have to wait for her because she's in charge. Akimaanisha tunatakiwa kumsubiri kwa ndio mhusika mkuu wa hili. Alizungumza secretary wa mzee yule na jina lake alikuwa ni Elizabeth. Asili yake ilikuwa ni ya Kiafrika, wala hapakuwa na shaka juu ya hilo. Until when then? We are wasting our time on this project. Akimaanisha mpaka lini sasa na tunapoteza muda kwenye jambo. We have to wait for her. We don't have an option. Akimaanisha kwamba inabidi tumsubirie, hatuna chaguo jingine. Alizungumza secretary. Okay, let's wait for her corpse to arrive here so we can proceed with this. Akimaanisha sawa, ngoja tusubiri maiti yake iwasili hapa afu tuendelee na hili jambo. Alizungumza mzee yule. Watch out your words. Don't call my granddaughter in that name ever again. Akimaanisha chunga maneno yako, usije kumuita mjukuu wangu tena kwa jina kama hilo. Alizungumza mzee yule na kuondoka mahala pale. He is just stupid like a granddaughter. Akimaanisha kwamba ni mpumbavu tu kama mjukuu wake. Alalamika mzee yule na kukaa kimya. It is better if you stop to put yourself in much trouble, Mr. Anderson. Akimaanisha ni vyema kama utaacha kujiingiza kwenye matatizo, Mr. Anderson. Alizungumza John na kuondoka mahala pale. Unbelievable this Jack. Akimaanisha simuamini huyo. Aliendelea kulalama Mr. Anderson na kutaka kutoka katika chumba kile. Nje alipishana na mwanamke mmoja. What's happening here? Kitu gani kinatokea hapa? Hayo ni mambo yaliyokuwa yanajiri upande wa London. Hayaturudi tena Tanzania. Jacqueline alionekana akinywa juisi huku akiwa mwingi wa mawazo. Una shida gani wewe? Mr. Kasimu ndio pingamizi katika swala la mimi kuolewa na Kisna. Haina haja kupambana naye wala kumkatizia maisha yake, kwani ugonjwa wake leo umebakiza miezi 4 tu afariki dunia. Hivyo vumilia tu kwa miezi michache iliyokuwa imebakia na hakuna haja kuchafua mikono yetu. Alizungumza Mrs. Murphy au Mama Jacqueline. Natamani miezi hiyo ingepungua zaidi ili niweze kuwa mke halali wa Kisna. Jacqueline aliita Mrs. Murphy na kukaa vizuri. Unataka afya haraka ili umiliki mali au afya haraka ili umuue Kisna baada ya kukuoa na ubaki ndo mmiliki wa mali zote? Aliuliza Mrs. Murphy na Jacqueline alibaki akitabasamu tu. Upande wa London alionekana John akiwa ndani ya gari na secretary wa babu yake Beatrice, jina lake aitwa Elizabeth. Vipi hali ya Beatrice? Aliuliza Elizabeth na John alimtizama tu. Na kuuliza, wewe ulimfanya nini mpaka katika hali kama ile? Lakini John, kumbuka mimi pia sikupanga iwe hivi. Ni wote tu kwamba tulikuwa tumeona tukajikuta tukafanya kitu ambacho kingeweza kutuharibia maisha yetu yote kwa pamoja, lakini sitaki kukumbuka tena kitu kilichotokea baina yetu. Mimi naamini kabisa ya kuwa sijafanya kitu chochote na wewe, alizungumza John. Ni sawa, ila vipi kuhusu hali ya Beatrice? Bado ni mbaya, tena mbaya sana. Kama Beatrice atakufa basi sitaweza kuisamehe nafsi yangu kwa kifo chake, alizungumza John ambaye alionekana kuwa na mapenzi mazito juu ya Beatrice. Nchini Tanzania alionekana mzee Kasimu akiwa na daktari wake. Kama nilivyokuambia, kansa uliyokuwa nayo imetafuna sana mifupa kwa muda mrefu sana, na hatuna uwezo tena wa kufanya chochote kile juu ya hilo. Nimebakiza muda gani kabla ya kuiaga dunia? Aliuliza Mr. Kasim. Miezi 4, hawezi kuzidisha. Sawa, nashukuru. Ila naomba taarifa hizi usimpatie mtu yeyote yule, hata sekretari wangu. Alizungumza mzee Kasim na kumsindikiza kwa hatua chache sana kutoka katika ofisi yake. Daktari yule aliondoka na baada ya kufika nje ya jengo lile la kitajiri, aliingia ndani ya gari moja huku akitizama kama kuna aliyekuwa amemuona. Alipofika alipewa bahasha ya kaki na mkono wa kike. Lakini ikitokea uvimbe alionao hautaweza kufanyiwa sajili na kuondolewa, basi atapoteza maisha, alalamika daktari yule. Wewe shida yako nini? Si nimekulipa kwa kusema uongo? Sasa unaweza kaondoka. Ilisikika tu sauti yake na wala sura yake haikuonekana. Alishuka ndani ya gari na kuondoka, lakini hakuweza kutambua ya kuwa kulikuwa kuna mtu aliyekuwa akilitazama tukio lile kwa makini kupitia dirishani kwake, na mkono huo ulikuwa ni wa kiume. London. Alionekana John akiwa anatizama sehemu moja ambayo kulikuwa kuna kitanda, Huku ikisikika milio baadhi ya mashine zilizokuwa katika eneo lile. Alikuwa ni Beatrice aliyekuwa amelazwa kitandani huku akionekana kusaribwa zaidi sehemu za kichwani mwake. How is my wife, nurse? Akimaanisha nesi, vipi hali ya mke wangu? She is still unconscious and I'm afraid that if she will open her eyes it will be difficult for her to recognize anyone. Akimaanisha bado hajaweza kupata fahamu na nina mashaka pindi atakapopata fahamu bado itakuwa ni vigumu kwa yeye kumtambua mtu yeyote yule. Okay, thanks for your information. Akimaanisha sawa, asante kwa taarifa zako. You welcome and sorry, did you say that she had an accident? Akimaanisha unakaribishwa, ila samahani, ulisema kwamba alipata ajali? Aliuliza nesi yule na John alitazamana na Elizabeth. Yes. Is there any problem? Akimaanisha ndio, kuna tatizo lolote? Aliuliza Elizabeth. No, it just seems like but never mind. Akimaanisha hapana, inaonekana kama, ila basi tumsijali. Nesi yule aliondoka, lakini tayari alishakuwa na wasiwasi juu ya Elizabeth pamoja na John. Upande wa Tanzania, wakati wanao alionekana Kisna akiwa anateremka ndani ya gari lake, na alipotazama mbele aliona ile nafsi ya kike ikiutazama mlango ule kwa umakini kabisa, kama kuna mtu anayetaka kuingia ndani, lakini alishindwa. Tuone sasa utaingiaje hapo ndani. Lazima utahitaji tu msaada wangu. Ni baada ya kijana huyo kuanza kushangaa kitu gani kinaitokea laptop yake. Mbona ina function? Alijiuliza na kutaka kuisogelea kwa ukaribu ili aishike. Alisogeza hatua zake kwa wasiwasi na kuendelea kuitazama laptop. Alisogelea karibu na ghafla laptop ikajifunga. Mungu wangu! Alipiga kelele na kuondoka zake kwa upesi. Beatrice alimtazama mzee yule kisha kucheka. Baada ya masaa 7, sidhani kama itakuwa rahisi kwa sasa kujua wewe ni nani. Cha kufanya kwanza uanze kujaribu kurudisha kumbukumbu zako, alizungumza mzee yule, na Beatrice alionekana mwenye huzuni kweli kweli. Kesho itabidi nitembelee hospitali nyingine zaidi. Upande wa London, alionekana Aisha alikuwa yuko nyuma ya gari alilokuwa akilifuata. Nitajua tu ni wapi mlipomficha mjukuu wangu Beatrice. Nina uhakika lazima uwe unafahamu Elizabeth. Elizabeth alifika mahala na kushuka, na wakati huo nao Aisha alipaki sehemu tofauti na kubaki akimtazama Elizabeth kwa kila akifanyacho kwa siku nzima. Elizabeth alipokea simu ya John. Hello. Sawa. Sasa hivi? Sawa, ndio, nimekuelewa. Alizungumza Elizabeth na kuchukua baadhi ya maua huku akisema, Beatrice anapenda maua haya na natumaini ya kuwa atapata fahamu mapema na kunisamehe kile nilichomtendea. Aliingia ndani ya gari lake na kuondoka. Kwa nini anayo maua ambayo Beatrice anayapenda? Lazima wanaelekea mahali alipomficha Beatrice. Aisha aliwasha gari na kuanza kumfuata nyuma taratibu kabisa. Baada ya kwenda mwendo mrefu zaidi, Elizabeth alitazama side mirror yake na kujiuliza, mbona kama ile gari linafuata kwa siku nzima sasa? Alizungumza na kuanza kuingiwa na wasiwasi. Mungu wangu, ili gari si la Aisha hili? Alijiuliza, na mbele yake ndipo ilikuwa hospitali walikuwa wamehifadhi Beatrice. Pia mbele ya hospitali hiyo alimuona John akiwa anakuja kumpokea. Hapana, usije. Alibaki akilalama na kushindwa kujua afanyaje, na John alifika karibu na gari lake lililokuwa likienda kasi. Elizabeth. Elizabeth alimpita na kutingisha kichwa kwamba asimfuate. Ana shida gani ananipita? Alijiuliza, lakini akiwa pale pale lilipita gari la Aisha na John alimuona Aisha ndani ya gari. Aliogopa na kugeuka kwa ajili ya kujificha, na Aisha hakuweza kumuona kwani alikuwa yuko busy kumfuata Elizabeth. Ila alihisi kitu na kutizama kwenye side mirror yake, lakini hakufanikiwa kumuona mtu tena. John alichukua simu yake na haraka haraka alimpigia Elizabeth aliyekuwa akitetemeka kwa uoga. John, nifanyaje? Aisha ananifuatilia na nahisi amegundua kitu kuhusu Beatrice. Usipate hofu, wewe nenda mbele na nakutumia address mahala pa kwenda kuyaweka hayo maua. Utayaweka na hatuweza kuhisi vibaya. Alizungumza na kukata simu na haraka haraka alitoa mahali pa kwenda na Elizabeth aliweza kufuata ramani ndani ya gari lake. Ni wapi huku? Alijiuliza Aisha baada ya kuona wanatoka nje ya mji. Ameshagundua kuwa anamfuata nini? Alijiuliza, lakini gari la Elizabeth lilisimama na kushuka kisha akaelekea makaburini. Alikuwa akitembea kwa kitizama nyuma kiwiziwizi. Ujinga gani huu? Yaani alikuwa anakuja makaburini?
Alizungumza Aisha na kugeuza gari lake na kuondoka zake. Baada ya masaa mengine kupita, alionekana Aisha akiwa anawaza jambo. Mume wangu, alimuita mumewe. Hivi ulisema kuwa Elizabeth ulimtoa katika kituo cha watoto yatima? Ndiyo, na hii ni baada ya kumwona Bilkis yuko mpweke sana baada ya babake na mamake kufariki. Kama ndiyo, kule makaburini anaenda kufanya nini tena? Alijikuta akiuliza kwa sauti. Makaburini? Aliuliza babu yake na Bilkis. Hapana, alizungumza Aisha na kusema. Natoka tena, ila sijala kurudi. Aliondoka na kumwacha mumewe katika hali ya mshangao. Elizabeth, makaburini? Alibaki akijiuliza lakini hakupata jibu. Mshenzi huyu alinichezea mchezo mimi, lazima nirudi tena katika njia aliyopita. Na kwa sasa atakuwa amekaa kwa kujiachia pasina kutambua kwamba nakuja tena kwa ajili yake. Aliwasha gari na kuondoka kwa kasi sana. Wakati wote huo alionekana John akiwa na Elizabeth ndani ya chumba cha Bilkis ambaye bado aliendelea kupumulia mashine. Mbona hali yake bado haitengamai? Aliuliza John aliyeonekana anampenda sana Bilkis. John, unawezaje kuwaza kuhusu Bilkis wakati mimi nilibaki kidogo tu nigundulike? Badala ya kuwaza jinsi gani ambavyo utaweza kusolve hili tatizo, unaongea na mtu ambaye anaweza kufa muda wote ule. John alimgeukia kwa macho ya hasira Elizabeth ambaye aliacha kuongea. Sitaruhusu hilo litokee. Bilkis hawezi kufa ikiwa bado nampenda. Alizungumza na kuanza kumsogelea kwa karibu Elizabeth ambaye alianza kurudi nyuma. Na ninataka nikuhakikishia kuwa wewe si chochote katika maisha yangu, bali maisha yangu yote yanategemea uwepo wa Bilkis. Na bado nipo katika uchunguzi wa kutambua ni nani aliyeniwekea kinywaji chenye usingizi kisha akanipeleka kitandani na kunilaza na wewe. Alafu baada hapo akampigia simu Bilkis na kufika katika chumba kile. Na hapa kwa jina la mke wangu mtarajiwa Bilkis, sijawahi kumuua mtu, lakini kwa mara ya kwanza kabisa nitahakikisha kwamba nitamuua huyo mtu na nitamtawanya vipisi vipisi kisha nitamchemsha na kumnywa supu, kwani hata mwili wake hauna hadhi ya kutiwa katika tumbo la ardhi. Alizungumza John akionekana kabisa hataki utani juu ya swala hilo. Elizabeth alionekana akiwa nje ya hospitali ile huku akinywa kahawa na kukumbuka baadhi ya maneno aliyokuwa anayoongea John. Mbona hatoki humo ndani? Na alisema anaenda kuleta ufunguo wa gari wake kwamba aliusahau ndani ya chumba cha Bilkis. Akiwa anainua simu yake na kutaka kumpigia John, ghafla alihisi mtu kasimama mbele yake. Alianza kuinua macho yake taratibu kabisa na hapo alikutana uso kwa uso na Aisha aliyekuwa akitabasamu. Hatimaye baada ya kunikimbia kwa muda mrefu, hatimaye nimekupata. Alizungumza Aisha na kukaa katika kiti alichokuwa amekaa John na aliona kikombe kingine cha kahawa. Uko na nani hapa? Aliuliza Aisha na nyuma yake ilisikika sauti nzito ya kiume. Na mimi hapa. Elizabeth alishtuka na kuanza kupandisha macho kwa umakini kabisa kwa ajili ya kutizama ni nani huyo. Macho yake yaligongana na sura ngeni kabisa katika maisha yake. Naitwa Joseph, ni mchumba wa Elizabeth. Alijitambulisha mtu yule ambaye alionekana kuwa Mtanzania. Aisha alimtizama na kumtizama Elizabeth alionekana kuwa na mashaka huku akijichekesha kwa kupotezea. Ndani ya miezi mitano tayari ushampata boyfriend. Wow, upo shapu sana. Alizungumza Aisha na kuondoka zake. Elizabeth alimtazama mtu yule na kumpa shukrani na hapo hapo mtu yule alipotea baada tu ya kuchanganya na watu. Aisha alirudi na kukamata kopo lile la kahawa alilokuwa akilitumia John na kuondoka nalo. Kwa hali iliyokuwa unamtazama inadhihirisha wazi kabisa kuwa humfahamu. Sasa nitatambua uko na nani katika kumteketeza mjukuu wangu. Alizungumza Aisha na kuondoka maeneo yale. Wakati huo nao alionekana John akitoa pesa na kumpatia kijana yule alijitambulisha kwa jina la Joseph. John, nafikiria mambo yanaenda mbali sana. Ni bora kama nitamrudisha Bilkis katika familia yake au tumuue Aisha. John, naona mambo yanaenda mbali sana. Ni bora kama tutamrudisha Bilkis katika familia yake au tumuue Aisha. Unaongea nini? Ulichomfanyia Bilkis hajatosha bado unataka kumuua na bibi yake? Aliuliza John aliyeonekana kuchukizwa na kauli ya Elizabeth. Tanzania. Alionekana Jacqueline akiwa na Kisna wakiwa ndani ya Shoprite na kuchukua baadhi ya vitu. Wakiwa katika pilika hizo kupitia kioo, Kisna aliona ile nafsi ikiwa nje, alitabasamu na kuanza kumfuata. Jacqueline alibaki akishangaa Kisna amemwona nani mpaka anatabasamu ili hali hakuna mtu. Kisna alitoka nje na baada ya kufika alitabasamu tena. Kwa nini unapenda kunifuata nyuma we nafsi?
Alizungumza Kisna na Beatrice alicheka. Baada ya siku nyingi kupita, hatimaye leo umeniona? Aliuliza Beatrice, kisha akamsogelea karibu na kumwambia, sikufuati wewe. Nitakuwa na gani kwamba hunifuati mimi? Aliuliza Kisna, na Jacqueline alimuona tu akiwa anazungumza lakini hakumsikia anazungumza na nani. Mtu mmoja alimpita na alimshangaa Kisna anazungumza na nani. Kisna alikohoa na kutoa simu yake kisha akaiweka sikioni. Unafanya nini? Watu wananiona kama kichaa kwa sababu naongea mwenyewe. Hivyo nazuia kama naongea na simu. Haya, nataka kujua umenifuata kwa ajili unataka msaada kutoka kwangu? Kama ndo hivyo, basi sitaki kusaidia. Kwa nini nafsi ya kiume haijakwambia kuwa sijai kumsaidia? Wewe unisaidie mimi? Aliuliza ile nafsi na kucheka. Unashindwa kumsaidia baba yako ambaye atakufa ndani ya miezi michache ijayo? Uje unisaidie mimi ambaye tayari nimeshakufa? Aliuliza Beatrice, na ghafla alijishtukia baada ya kuona maneno yale aliyoyazungumza hakupaswa kuyatamka. Unasema? Aliuliza kwa kustaajabu na kujikuta akitoa simu masikioni mwake, na wakati huo nao Jacqueline alikuwa akitoka kumuuliza, unaongea nani kwenye simu? Kisna aliwahi kupanda kwenye gari lake na kuondoka kwa spidi sana. Kisna, Kisna, alibaki akiita tu Jacqueline. Anaenda wapi huyo? Alijiuliza Jacqueline na kupiga simu akitaka aletewe gari. London. Officer, aliita Aisha. Yes madam. Sorry, I just wanted to ask you something. Samahani, nilikuwa nahitaji kuuliza kitu. Yes, ndio. Where did you find this handkerchief? Akimaanisha ulikuta wapi leso? Near the coffee shop. Karibu na mgahawa wa kahawa. Where is it located? Inapatikana wapi? Near the, akimaanisha karibu na. Kabla hajamaliza alipata wazo. Thanks. Asante, alisema Aisha na kuondoka. Ma'am, ma'am, aliita ofisa yule na kushindwa kuelewa. Aisha alielekea moja kwa moja hadi katika coffee shop aliyomkuta Elizabeth. Alipofika aliendelea kutizama huku na huku kama angeweza kupata kitu, na ghafla aliona kibao kilichokuwa kinaonyesha jina la hospitali na mara ilipo. Aisha alitabasamu na kusema, hapa ndipo walipomweka mjukuu wangu. Aliuliza na kuanza hatua za kwenda mbele, na wakati huo nao alionekana Elizabeth akiwa ameshika kisu na kuufungua mlango wa chumba alichokuwa amelazwa Beatrice. Elizabeth alishindwa kufanya kile alichohitaji kukifanya kwa kuhisi hamfanyii sahihi rafiki yake. Beatrice, natumaini ya kuwa wewe unaojua ukweli wote. Na wewe ni kama mdogo wangu, kwani tumeweza kulelewa wote katika nyumba moja. Ulichokula wewe ndicho nilichokula mimi. Pindi nilipokuwa najihisi kama yatima ndani ya nyumba yenu, wewe ulinifanya mimi nijione kama miongoni mwa wanafamilia yenu. Lakini ona sasa kilichokutokea, nahisi uchungu sana pindi nikuonapo katika hali hii. Na najihisi kuumia sana kuona tukio lililopelekea mpaka kufikia hatua hii. Beatrice aliendelea kumuita na kuyafuta machozi yake. Alitoa cheni na kumvika katika shingo yake kisha akaendelea. Najua kabisa kuwa John sio mtu mzuri katika familia yetu. Na ameniingiza mimi katika hili kwa sababu anajua kabisa siwezi kusema ukweli, kwani nitahatarisha maisha ya babu. Ila Beatrice, nitakuhamisha hapa na kurudisha Tanzania. Sina uhakika kama utakuwa salama katika mikono ya John. Hivyo nimeshafanya taratibu zote za kuhamisha, na kwa siku ya kesho nitakutorosha hapa. Baada ya kuhisi amemaliza yale aliyokuwa anataka kuzungumza, sasa alitoka na kuufunga mlango, na wakati huo nao Aisha alikuwa akiingia ndani ya korido ile aliyokuwa ametoka Elizabeth. Elizabeth ndiye alikuwa kwanza kumuona Aisha ambaye alikuwa akitizama katika wodi zilizokuwepo mara hapo. Elizabeth alitazama na kuona nguzo pembeni yake, alienda na kujificha pale. Wakati huo nao Aisha alikuwa akiongeza hatua na kukagua kila wodi kwa umakini, na mbele ya macho yake aliona wodi moja ambayo mlango ulikuwa haukuwa. Wakati huo nao Aisha alikuwa anaongeza hatua na kukagua kila wodi kwa umakini, na mbele ya macho yake aliona wodi moja ambayo mlango wake haukuwa umefungwa vyema. Aliongeza mwendo zaidi na kukaribia wodi ile ambayo kibao chake cha juu kilikuwa kimeandikwa VIP client. Alitaka kushusha macho yake chini kwa ajili ya kusoma jina la mteja yule, lakini alihisi kuna mtu anakuja nyuma yake.
Alikoa kidogo na kuingia ndani ya chumba kile kisha akaufunga mlango. Alipofika alianza kutazama mandhari ya kile chumba kilichokuwa ni kikubwa na kilikuwa ndani ya korido kubwa la kufikia katika chumba alichokuwa amelazwa mgonjwa. Alianza kutembea kwa kuvuta hatua na kuendelea kutizama kuta ambazo ziliweza kupambwa vizuri na kupendeza, harufu ya maua iliyokuwa inamvutia zaidi. Hatimaye alimaliza korido na kutaka kuingia kwenye chumba chenyewe, ila alipokata kona tu ghafla aliitwa. Swali ni je, aliitwa na nani? Lakini pia John ni nani katika maisha ya Beatrice mpaka huyu mwanadada Elizabeth anasema kwamba atamuondosha katika mikono ya John kwa sababu haamini kama atakuwa yuko salama, akisema kwamba atarudisha mwili Tanzania. Lakini kumbuka pia mwili huo huo ndio ambao mwanadada Beatrice nafsi yake ipo Tanzania inautafuta. Je, ataweza kukutana na mwili wake na nini ilitokea mpaka akawa katika hali hiyo? Usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu ya simulizi nzuri iitwayo Nafsi. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Sarma Ramadhan. Tukutane katika sehemu ijayo na itakuwa ni sehemu ya tatu. Kumbuka simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ya tatu.